Tugeukie sasa katika kipengele cha ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri. Yaani kuna comments za watu nikikumbuka, jamani, nasikia kucheka. Yaani mi najiuliza kwa nini mashabiki wengi mmekuwa mnamzungumzia Doumbia, amewakosea nini? Lakini mpeni muda bwana, acheze hata mechi tatu nne hivi. Sasa hizo mechi ngapi tu amecheza mnaanza kunani? Juma anasema dadangu nakula karibu. Asante Juma, ungefanya jambo mwanangu, mdogo wangu mzuri. Umeongea hivyo koli imetanuka. Ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri, tukiangalia mechi kubwa Tanzania, ngao ya jamii itakayopigwa pale tarehe 12 Agosti kwa mwaka 2026 pale Dar es Salaam. Yanga ni kikosi kinachoonekana kuwa na nguvu na uzoefu wa mechi kubwa, wana uwezo wa kumiliki mpira na uimara kwenye safu ya ushambuliaji. Changamoto walionayo Yanga ni wachezaji wapya kuzoeana, ni changamoto walionayo kwa sasa, kwa sababu tunaona dirisha la usajili linaendelea, timu nyingi zimeendelea kufanya usajili, wachezaji wapya wameingia, wametoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo changamoto ni wachezaji wapya kuzoeana. Changamoto nyingine ni pressure ya dabi kubwa. Okay. Tukiangalia klabu ya Simba, nguvu walionayo ni kasi ya mashambulizi, wana wachezaji wenye njaa na kuthibitisha uwezo, na vile vile wana mfumo mpya unaojengwa. Changamoto walionayo Simba kwa sasa ni muunganiko wa kikosi kipya na uthabiti wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo kwa utabiri wangu mimi Mgeta anasema dada, mambo vipi? Simba na Doumbia mbona wako sawa na watampenda tu. Asante Mgeta. Sisitiza, weka msisitizo, yani ungeandika kwa herufi kubwa kabisa. Wape muda. Unajua muda ni msema kweli bwana, yani muda huwa haudanganyi. Yani muda ukifika unafika tu. Na ukitaka kujua muda haudanganyi, angalia watoto. Angalia watoto wadogo, labda sehemu ambapo kuna watoto wadogo wengi. Ukipita pale vile wanavyokusalimia ndio ujue umefikia kwenye level hiyo. Kuna kaka mmoja jana ananiambia bwana, yani juzi nimetoka zangu kazini, niko ndani nashangaa watoto wamekuja unigonge, anko, anko tunamuomba mtoto wako tukacheze naye. Akaniambia hao watoto watakuwa na maana gani? Nikamwambia hao watoto wanaona tayari ushafikia level ya ubaba, kwa hiyo wanakuona wewe kama ni baba yao. Kwa hiyo tayari washakwambia wewe bwana, umri wako ni huu hapa. Unapita watoto wanakuambia shikamo dada, siku zinaenda shikamo mama, zinasogea shikamo bibi. Kwa hiyo ujue muda haudanganyi. Watoto wana prove hiyo kitu. Okay, Kabakuli anasema dada Salome, wewe unatabirije siku ya ngapi nani bingwa? Ndio hapa naendelea katika utabiri wangu bwana Kazin, ni kwamba mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga wanaweza wakatoshana nguvu wakaibuka na bao 1-1. Mechi yenye uwezekano mkubwa wa kwenda penalty. Mchezaji wa kuangaliwa katika hii mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga ni kiungo mshambuliaji wa Yanga na mshambuliaji wa Simba. Tukiangalia NBC Premier League kwa mwaka 2026, kwa msimu huu 2026 2027, ratiba ya ligi imeanza kutolewa na timu kubwa zitaingia kwenye vita ya ubingwa wa msimu mpya. Azam FC lengo lao ni kushindania ubingwa. Kwa hiyo kwa utabiri wangu mimi, utabiri ni utabiri tu, ni Azam inaweza kuanza vizuri kwa sababu ya maandalizi mazuri, lakini kipimo kikubwa kitakuwa mechi dhidi ya Simba na Yanga. Tukigeukia pale Ulaya, mechi za kirafiki Chelsea na AC Milan watacheza Agasti 8 mwaka 2026, mechi ya maandalizi. Chelsea wana kikosi kipya na kasi ya vijana. AC Milan hawa wana uzoefu na nidhamu ya kiufundi. Kwa hiyo tukiangalia katika utabiri wangu mimi, Chelsea wana uwezo wa kuibuka na bao 2-1 dhidi ya AC Milan, na mfungaji anayetarajiwa ni mshambuliaji wa Chelsea kutokana na kasi ya safu ya mbele. Tukigeukia pale Manchester United, mechi zijazo, United inaingia msimu mpya ikiwa na presha kubwa ya kujenga timu upya, na utabiri wa msimu itakuwa hatari zaidi kwenye mashambulizi na changamoto kubwa itakuwa uthabiti wa ulinzi. Kwa hiyo mechi za kufuatiliwa zaidi katika wiki hii au mechi ambazo zitafuatiliwa zaidi kulingana na ukubwa wa mechi hizo ni Yanga na Simba, Ambacho ni kinachoangaliwa ni ile dabi pamoja na ubora wa kikosi. Kwa sababu Yanga na Simba ni timu kubwa kwa Tanzania, zinapocheza pamoja wengi wanakuwa wanaangalia zaidi kupima. Je, kikosi kipi kipo bora? Nani kwenye safu ya ulinzi yuko vizuri? Nani kwenye mashambulizi yuko vizuri? Nani anafunga vizuri? Vyote hivyo vitaangaliwa. Chelsea na AC Milan hawa kitu kinachoangaliwa zaidi ni katika mfumo mpya, na Azam FC na mechi za maandalizi wana uwezo wa kupambana na vigogo. Uwezo wao wa kupambana na vigogo bado ni ushindi mdogo. Pengine hatujui, acha tuone muda utaamua kulingana na usajili ambao wameufanya. Mgeta anasema Yanga wasubirie tarehe 12 waje wajue mbabe ni nani. Okay? Kwa hiyo dabi ya Yanga na Simba inatuonesha, ni swali hili ambalo nakuacha nalo mwanasoka. Dabi ya Yanga na Simba jamani, msinichekeshe, naomba mniache kwanza nimalize kipindi. Dabi ya Yanga na Simba itaonesha bingwa wa msimu mpya au bado ni mapema kufanya hitimisho? Kwa maoni yangu ni kwamba, maoni ya kiufundi, timu itakayokuwa na kiungo bora, itakayokuwa na ulinzi imara na timu itakayokuwa na uwezo wa kushinda mechi ndogo ndio itakayobeba ubingwa. Si lazima ile itakayoshinda dabi peke yake. Are we together? Hapo ni katika ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri. Haya, Kabakule anasema kwa hiyo Simba akishinda na Doumbia ataenda kuchimba dawa Jangwani. Nyie watu mna maneno jamani, nyie watu wa mpira. Hey, nyie mimi siwawezi kabisa. Haya, Abu anasema je, Azizi anaenda Yanga au haendi? Wanasemaje? Tetesi zinasema kwamba kuna uwezekano mkubwa akarudi Yanga. Okay. Jamani, kuna message hazitaki nizisome dadangu. Okay. Maombi anasema shida ukisubiri muda utachelewa. Wakati mwingine wanasema katika maisha hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kuna kitu unaweza ukawa yani unaona kama unachelewa kukipata unakikimbiza. Kuna vitu katika maisha the more unavyokikimbiza ndio kinaenda mbali zaidi. Mfano, umewahi kukimbiza ng'ombe? Ng'ombe ukiwa unamkimbiza unakuja nyuma, ng'ombe yupo mbele. The more ng'ombe anasikia kishindo chako ndio anavyozidi kuongeza speed. Kwa hiyo I don't know. Wakati mwingine mimi huwa nashindwa kutafsiri maisha. But the way unavyo tafsiri maisha ndivyo yalivyo. Sawa. Unavyo tafsiri ni sawa. Kila mmoja ana tafsiri yake. Michael anasema Maema ni mchezaji mzuri, ataisaidia Simba, ila changamoto ya Simba ni mgogoro waliokuwa nao. Haya, sasa Jonathan anasema Faisal kama anaenda Yanga basi Simba wajiandae kipigo kizito mno. Yanga bingwa, niko hapa Mwanza Kilima Hewa. Asante sana kutoka Kilima Hewa. Aru anasema Simba anakufa 7. We nyie umenishtua. Haya, sasa Akilibait, asante kwa ujumbe wako. Haya, tuangalie sasa, tuangalie kwa nini Simba wameamua kumrejesha Neo Maema. Sababu za kiufundi. Sababu za kiufundi. Simba Sports Club imekuwa ikifanya jitihada za kumbakiza Neo Maema ambaye ni kiungo mshambuliaji kutoka Afrika Kusini aliyekuwa akicheza kwa mkopo akitokea Mamelodi Sundowns FC, na taarifa zinaeleza kuwa Simba imefikia makubaliano ya kurejea kwake kwa mkopo wa msimu mwingine. Sababu kuu ni hizi hapa. Kwanza, Simba ilikosa kitu muhimu, ubunifu na kiungo. Neo Maema si mchezaji wa kawaida wa kiungo. Kazi yake kubwa ni kutengeneza nafasi, kutoa pasi za mwisho, kuvunja mistari ya wapinzani na kuongeza ubunifu mbele ya boksi. Katika soka la kisasa, timu haihitaji washambuliaji pekee, inahitaji mtu wa kuwafikisha washambuliaji kwenye nafasi nzuri. Sababu nyingine iliyofanya Simba wamrudishe Neo Maema ni kwamba anaelewana na mfumo wa kocha.
Moja ya sababu kubwa ni kwamba Maema tayari anaifahamu ligi ya Tanzania, anaifahamu presha ya Simba na anaelewana na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kumleta mchezaji mpya wa aina hiyo kunahitaji muda wa kuzoea, lakini Maema tayari ameonyesha anaweza kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Takwimu za Maema zinaonyesha alikuwa na mchango mkubwa katika kipindi chake akiwa Simba. Alikuwa sehemu ya kikosi kilichochochea mashindano mbalimbali. Alitoa mchango kwenye kutengeneza nafasi na kusaidia mashambulizi. Ingawa si mshambuliaji anayefunga mabao mengi, lakini thamani yake iko kwenye asisti, pasi za mabao na kuunganisha kiungo na washambuliaji. Okay, Akilibait anasema sawa. Dickson anasema maisha ni jinsi wewe unavyoishi Salome, wewe itakuwa ni shabiki wa Simba. Yaani kweli maisha ni jinsi unavyoishi. Ndio maana kuna njia mwenzako anaweza akaa amepita akafanikiwa kwenye jambo fulani, alafu wewe ukipita pale ukafeli. Ndio maana wataalamu wa maneno wanakuambia hivi, njia uliopita ukafanikiwa, usimwambie mwenzako apite njia hiyo, kwa sababu anaweza akapita njia hiyo akafeli, alafu lawama zikarudi kwako. Mwambie yeye apite kwenye njia anayoiamini yeye. Kitu kingine ambacho kimefanya Neo Maema kurudishwa Simba ni kwamba Simba inahitaji uzoefu wa CAF. Mechi za Afrika zinahitaji wachezaji wanaojua kasi ya mchezo, wachezaji wenye presha ya ugenini na wachezaji wanaoweza kufanya maamuzi ya haraka. Maema ameshawahi kucheza ngazi ya juu Afrika akiwa Sundowns, hivyo ana uzoefu ambao Simba inahitaji. Okay, Nkila anasema Yanga ni timu pekee Tanzania inayosajili wachezaji wa kuibakiza Yanga ligi kuu, si kuchukua ubingwa. Okay. Kabakuli anasema sababu ya Simba kumrudisha Maema hawana hela. Kabakuli jamani. Aha. Ila inaweza ikaingia akilini mkopo mkopo mkopo. Okay. Wanasema mwenzako akipitia changamoto usimcheke wala kumsema vibaya, chunga sana kinywa chako. Kama huwezi kumwombea basi ni afadhali ukanyamaza. Wakati Yanga wanatembeza bakuli kuomba mtaani, walichekwa sana, sasa kibao kimegeuka. Wanasema dunia ni duara, ulipoanzia kuchora unaweza ukamalizia hapo. Hayo ndiyo maisha. Maema amekuja kuongeza ushindani dhidi ya Yanga na Azam. Simba imeona haitoshi kuwa na nguvu ya kufunga tu ili kupambana na Yanga na Azam. Wanahitaji kiungo mwenye akili, wanahitaji mchezaji wa kubadilisha mchezo na vile vile wanahitaji mtu wa kuleta tofauti kwenye mechi kubwa. Maema atapata nini Simba? Kwanza, pasi za mwisho Maema ana uwezo, tunampa nyota 5. Kwenye ubunifu Maema tunampa nyota 5. Kwenye kumiliki mpira tunampa nyota 4, kwenye kufunga nyota 3, kwenye kasi nyota 3 na kwenye uzoefu tunampa nyota 4. Changamoto alizonazo Maema pamoja na ubora wake ni kwamba anatakiwa kuongeza idadi ya mabao na anatakiwa kuwa na uthabiti kila mechi na atahitaji kuwa tayari kwenye mechi zenye presha kubwa. Kwa hiyo kwa kuhitimisha hapa ni kwamba Simba haijamrudisha Neo Maema kwa sababu tu ya jina lake, bali kwa sababu ameonyesha kuwa ni injini ya ubunifu katikati ya uwanja. Kwa msimu mpya Simba inahitaji Maema kutengeneza nafasi, inahitaji washambuliaji kumalizia, wanahitaji kiungo kushinda vita ya kati ya uwanja. Kwa hiyo swali linakuja, je, Neo Maema akiwa fiti anaweza kuwa kiungo bora zaidi NBC Premier League msimu huu kuliko viungo wa Yanga na Azam? Hilo linawezekana. Temis anasema kutoka Biharamulo Kagera, anasema kutoka Biharamulo Kagera Tanzania, anasema Yanga bingwa tena. Asante sana. Dickson anasema kuna njia mbili tu za mafanikio, moja ya Mungu, nyingine ni ya shetani, hivyo maisha ni uchaguzi. Haya sasa. Okay. Nkila anasema Maema ni bonge la mchezaji. Sisi wana Simba tunasajili kwa mikakati. Simba nguvu moja. Right? John anasema Salome nakupenda sana kwa sababu mnaendelea kuwasifia hivyo.
Jamani, mi nafanya kazi yangu, lakini John una nini? Mbona unataka kunigombanisha nisipate jezi ya Simba? Nishachaguliwa hadi rangi jamani. Wakasema ni rangi ya blue, Salome itakupendeza sana. Anasema Salome nakupenda sana kwa sababu mnaendelea kuwasifia hivyo wazee wa inya tu washonee tena zaidi. Haya bwana, nikipita na ujumbe wake Michael anasema bingwa ndio hapo kwenye hizo timu zinazocheza tarehe 12, na waonea huruma sana Simba wanapoiangalia, wasipoangalia watapigwa tena goli zaidi ya 5. Golgota anasema wa GGM Unit Geita Tanzania anasema mdogo wangu Salome, tuwe wa kweli, mchezaji mzuri hahitaji muda, anafika kwenye kikosi tu anaanza vizuri. Na kuelewa kabisa Golgota wanasema kwamba mtoto afundishwi kupeleka chakula mdomoni bwana. Alafu wanasema ni mchezaji, manake alikotoka alikuwa anafanya mazoezi, alikuwa anacheza, kwa nini aje azoee, aendelee kuonesha ubabe? Haya, Simba atakuja tarehe jamani, yani wanasema Simba punguzeni ukali wa maneno jamani, msiniandikie ujumbe ambao nitashindwa kusoma mbele za watu. Haya, dakika 42 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki.